Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuianze safari yetu kutoka kisiwani Pemba na kuweza kufika hapa kisiwani Unguja nikiwa na baraza langu kamili la madiwani wa halmashauri ya wilaya Micheweni. Lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza pia na kushukuru ofisi yetu ya halmashauri ya wilaya Micheweni kwa kuiandaa safari hii kikamilifu na mpaka kufikia hapa tulipo kukamilisha zile taratibu zote za kisafari. Lengo na madhumuni ya safari yetu ni kuja kujifunza. Kama tunavyofahamu, waheshimiwa madiwani ndio viongozi, ndio wawakilishi wa wananchi katika wadi mbalimbali na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kujifunza kuko kwa aina nyingi. Unaweza ukajifunza ukaingia darasani, lakini pia unaweza ukajifunza kwa kuona, unaweza ukajifunza kwa kuelezewa. Kwa hiyo kujifunza kuko kwa aina nyingi. Kwa hiyo kilichotusukuma sisi leo kuja kujifunza hapa mjini Unguja, ambapo kwa tutaenda manispaa ya Magharibi B, ni kuona namna gani kwamba wao wameweza kufika hatua katika swala zima la maendeleo au la makusanyo na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo kujifunza kwa ambaye amekuzidi sio jambo baya. Ndio maana sisi tukasema ipo haja ya kuja kujifunza katika manispaa ya Magharibi B, kwa sababu tunaamini kwamba ni miongoni mwa manispaa ambazo kwa zinafanya vizuri katika kisiwa chetu hiki cha Unguja na Pemba. Kwa hiyo na sisi kama halmashauri kwa kushauriana na kushirikiana baraza letu tuliweka budget kwa ajili ya kuja kujifunza mambo mbalimbali. Hapo tutajifunza mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo tutaweza kujifunza, tunaamini kwamba kwanza tutajifunza namna bora ya ukusanyaji wa makusanyo, kwa sababu tunaamini kwamba wao wenzetu wametuzidi kwa asilimia kubwa sana katika swala zima la makusanyo. Lakini pia tutajifunza swala zima la usafi. Tunafahamu kwamba wenzetu wao wapo mjini, kwa hiyo miundombinu zao wanazotumia katika swala la usafi ni tofauti na sisi. Kwa hiyo kama manispaa na sisi kama halmashauri, tukiwa jukumu letu miongoni mwa majukumu yetu ya msingi ni swala la usafi. Kwa hiyo tunaamini ziara yetu hii na leo tutajifunza namna bora ya kuweza kufanya usafi katika maeneo yetu. Lakini swala jingine ambalo kuwa ni miongoni mwa maeneo makuu tulioweza kutoka kisiwani Pemba tukaja hapa, tunataka kujifunza au tumekuja kujifunza namna bora ya kuweza kukuza uhusiano mwema na ujirani mwema. Tunaamini kwamba sisi kisiwa hiki sote ni wamoja. Kwa hiyo kama ni wamoja, maana yake utamaduni wetu ni mmoja, lakini na mambo yetu yanaingiliana mengi. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa mambo ambayo tutaweza kujifunza katika ziara yetu hii ya leo. Kwa hiyo niseme kwa ujumla kwamba ziara yetu hii tunatarajia ilete mafanikio makubwa sana ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Micheweni. Kwa hiyo mimi naamini kwa kushirikiana na wenzangu, lakini na mkurugenzi na timu yake ya watumishi ambao kwa wapo hapa kwa ajili ya kuratibu yale mambo ambayo kwa tunaweza kujifunza, naamini tukitoka katika ziara yetu ya leo, basi tutaweza kwenda kuyafanyia kazi na tutahakikisha kwamba yale tunayojifunza tunaenda kuya practice kwa vitendo. Maana yake tumekuja kujifunza, baadaye tunataka tuone impact ya hicho tulichojifunza. Kwa hiyo tunaamini kile tutakachojifunza tutaenda ku practice kwa vitendo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Micheweni. Kwa hiyo nina imani kubwa juu ya ziara yetu ya leo. Naamini baada ya ziara hii mafanikio makubwa sana tutayapata ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Micheweni.
Leo tuna raha kubwa ya kuja kwa wenzetu kule, kuja kufanya ziara ili kujifunza kwa wao, lakini na wao kuchukua tulicho nacho sisi, kuweza kupata kuboresha mabaraza yetu, kuweza kufanyia wananchi wetu mambo mazuri ambayo kwa sisi tunaelekezwa na Mheshimiwa Rais kuweza kuwafanyia wananchi wetu, ikiwemo usafi, ukusanyaji bora wa mapato na kuweza kubadilishana mawazo ya kuweza kufanya mambo mengine ambayo kwa sisi kwa kule kwetu bado hatujayafikia, lakini kwa wao yapo, na sisi kwa wao ambao kwa hawajayafikia, lakini kwa sisi yapo. Kwa hiyo ni jambo hilo ambalo kwa hasa limetuleta kuweza kuja kuonana na wenzetu kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo.
Kikubwa kuhusu ziara yetu, alhamdulillah, tunashukuru sana. Kwanza tumefurahi, wenzetu wametupokea vizuri kutoka tulipokuja mpaka sasa hivi, wametuonyesha vyanzo vyao vya mapato baadhi yao, na tumejifunza mengi kimsingi ambayo yatatusaidia kwenda kuongeza nguvu kwenye halmashauri yetu, ili na sisi tuweze kufikia angalau pale ambapo wao wanafikia, au japo nusu ya pale ambapo wanafikia, kwa sababu baraza la mji Magharibi B au manispaa ya Magharibi B ni kati ya manispaa ambazo ni kubwa katika jimbo letu la Zanzibar.
Yale mapato. Vitu vingi na vikubwa ambavyo vinaweza kuwa chachu kwenye halmashauri yetu ambavyo tunaweza kuvifanya na sisi pia tukafikia pakubwa zaidi ambapo wamefikia wao, kwa sababu fursa zipo kwenye wilaya yetu. Cha msingi ni vitu vingi ambavyo tumejifunza vikubwa.
Lakini na kwa leo tupo katika ziara kisiwani Zanzibar na tupo hapa manispaa ya Magharibi hapa mjini. Lengo na madhumuni ni kuja kutafuta elimu zaidi namna ya kukusanya mapato katika halmashauri yetu ya wilaya Micheweni, lakini si hivyo tu, na namna ya kuona miundombinu ya kiusafi inaendaje katika wilaya yetu ya Micheweni. Tumekuja kusoma mbinu mbalimbali. Upande wa kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wamekaa katika mazingira mazuri, wameishi katika mazingira ya usafi, pamoja na takataka zile zote kuondoshwa na kupelekwa katika sehemu madampo maalum. Kwa hiyo tumeona bora tuje tutafute elimu kwa wenzetu tuweze kuona namna wanavyofanya wao na sisi tuweze kuiga ile mienendo wanayofanya wao. Lakini upande wa pili ni namna ya kukusanya kodi, kuimarisha kitega uchumi. Kwa hiyo tumeona mbinu ambazo wenzetu wanazitumia, na sisi kwa sasa kama halmashauri ya wilaya Micheweni, kama waheshimiwa madiwani, mbinu zile tumeshaanza kuzitafuta na tayari tushaanza kuzijua. Tuna matumaini makubwa tutamsaidia vyema Mheshimiwa Rais kwenye wananchi kupunguza malalamiko, kupunguza matokeo ya aina yoyote yale ambayo watakuwa nayo katika masala mazima ya usafi. Ziara hii imetusaidia sana, itatusaidia sana na imeshaanza kutusaidia kwa ajili ya utaratibu mzima wa masuala yetu ya usafi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Micheweni.